Nimetokea Kariakoo hapa, nilikuwa nimeenda kuchukua chukua kidogo vinguo vya kuvaa. Si unajua masuala ya kupendeza pendeza nini.
Mwanangu ushajipata.
Unajua huyu nani huyu Stella, huyu mtoto wa mama Aisha huyu anayetarajiwa kuolewa na Duli yule.
Ah, namjua.
Huyu Stella huyu mtoto wa mama Aisha.
Ah.
Bwana juzi kanikuta kwenye banda la video pale. Kaniita shemeji, njoo, nikamfuata. Sasa mambo kwa vipi sasa? Shemeji tunaweza kukaa hapa. Nikasema baridi, tukakaa naye chini. Sasa shemeji, si nini, kuna kazi mimi nataka unisaidie. Niliposikia kazi mimi nikajua hii maokoto si tayari. Nikasema shemeji usiwe na wasiwasi.
Yeah.
Nikamwambia bwana, ndio dili nitakupa hela kubwa. Umeona wewe unachotaka tu umfuatilie nani? Umfuatilie Duli. Mimi nahisi kabisa Duli atakuwa kuna mwanamke ambaye anatoka naye. Maana siku za hapa simuelewi si ni nini. Nikamwambia shemeji hilo usiwaze. Umeona kikubwa tu nini? Hela. Poa, nikachukua tena. Kesho yake ambao ndo jana sasa. Natoka kwenye mihangaiko yangu hapo, napita ile njia ya nani pale pale zahanati pale. Ndio nakunja kwa kushoto hivi. Nikamwona wewe unacheka tena. Ndio nakuja tu hivi kushoto hivi. Namuona Duli anashuka. Ile mida ya jioni ile anashuka chini hivi, nikasema huyu anaelekea wapi huko sasa?
Ah.
Nikajua kutakuwa kuna sehemu ambapo anaenda.
Na wewe tena ukataka utimize wajibu wako.
Sasa baba hela inaliwa kizembe mzee. Nikasema ngoja nishuke naye huku kutakuwa na sehemu anapoenda huyu. Nikashuka naye.
Mm.
Kona ya kwanza niko naye.
Ah.
Kaendelea na mimi nikaunga naye. Tukashuka mpaka huko chini huko porini kule, kule bondeni kule, kwenye minazi kule.
Ndio. Ah.
Nilifika sehemu nikapoa. Nimepoa. Baada ya muda hivi namuona sasa yupo na demu wake sasa kakaa kwenye mnazi. Yaani kakaa hivi hapo demu kakaa hapo katikati hapo.
Yule demu wake Stella?
So Stella yule demu fulani hivi mweusi hivi amevaa nguo nyeusi. Unacheka tena?
Ah,
Oh, inafurahisha lakini mwanangu.
Eh, inachoma choma.
Oh, baba ni mazito. Inachoma choma.
Ah.
Umeona?
Ah. Endelea.
Yule demu yule mimi nikasema huyu ndio mchepuko wake sasa.
Ah.
Nimepoa pale. Kwa mawazo yangu sasa nianza kufikiria kazi yangu si imefanya imeisha.
Imeisha.
Hapa kikubwa kilichobaki ni nikitoka hapa naenda kupikia hela yangu wapi? Alafu naishia. Baada ya kujiridhisha kabisa kwamba ni Duli yupo na yule demu, nageuka hivi nyuma yangu namuona yule yule demu ambaye amekaa na Duli kule kwenye mnazi pale. Nikasema labda mawimbi yangu naona vibaya.
Ah.
Nikigeuka hivi namuona yule demu yule yule, nikigeuka huku namuona.
Wewe.
Baba akwambia niliishiwa nguvu, mapigo ya moyo yanaenda kasi, mwili unatetemeka.
Mm.
Baba, kilichofuata unadhani nini?
Mm. Kibati.
Kibati. Ndio mpaka maskani, nakwambia sijaongea na mtu, nimefika pale hata jana hata sikula mzee.
Ah.
Nimefika nimelala tu.
Sasa nikupange mwanangu. Yule dada yule ile mishe mwanangu alianza na mimi. Sasa mwanangu mimi baada ya kunishinda ile nilikuwa ile mauzauza alonitokea.
Si ndio.
Sasa ile ndo ilikuwa kazi yake ile. Baada ya kurusha majibu, mwanangu ndo kapewa wewe.
Yaani kumbe baada ya kuona wewe kazi imekushinda, anaanza kunipa mimi. Sasa mwanangu, mbona hukuniambia mpaka yananitokea haya mwanangu?
Wewe mwanangu wewe, kauli yako ya kwanza wewe umevuta mibangi mwanangu, si mbangi na kusumbua si nini.
Ungenipangilia kwamba kuna issue hivi 1 2 3 ndio na mimi nikajua.
Mimi si nilikuwa nakupangilia mwanangu tuondoke hapa sipazuri tena kwa muda huu. Ah.
Mwanangu, kweli uchawi upo. Sema nini mwanangu? Yaani sasa hivi nakwambia mimi sasa hivi sitaki kujihusisha kwenye swala la mtu. Sio kwenye kuingilia kwenye mahusiano na mtu sitaki. Yaani kama ni masuala ya hela, sio kwenye kufuatilia masuala ya mahusiano sitaki mzee. Yaani kama ni kazi bora nikaoshe magari, bora si nipewe shamba la kwenda kulima ndo nikapate hela huko.
Hamna bwana.
Lakini masuala ya kufuatilia siwezi mwanangu.
Ah.
Maana sio kwa majina mingi, si hilo jini, si mchana.
Mwanangu kazi nzuri hiyo.
Nzuri.
Ah, mwanangu jabu sana.
Sema nini mwanangu? Mimi yaani nikitoka hapa, yani mguu wangu wa kutoka hapa. Sema nimetokea asubuhi, nilisema niwahi kwanza kule Kariakoo nikachukue nini vizaga, si unajua asubuhi kidogo bei inakuwa haijachangamka sana. Yaani nikitoka hapa mguu wangu wa kutoka hapa mimi naenda kuacha kazi. Mimi naenda kumwambia yalonitokea. Naambia bwana sitaki tena kazi.
Ah.
Yaani na bahati tena ningeamka asubuhi tu nikaenda. Sema niona swala muhimu kwanza kule kwenye nguo. Ile nikitoka hapa naenda kumwambia ile kazi siwezi.
Pole mwanangu.
Wa mwanangu pole. Ila mwanangu uchawi upo.
Karibu.
Mambo mzima zako.
Poa mzima. Salama, mpumzika hapa.
Unaona umepoa hapa.
Niambie.
Basi kidogo nilikuwa nimeenda kuchukua zinguo hapa Kariakoo, unajua kidogo masaa ya kupendeza.
Mbona na mabegi? Maendeleo. Oh.
Kwenye ile kazi bwana, hebu naomba niwe mkweli tu kwa leo. Sawa.
Ndio.
Ile kazi sawa, nilikuwa na shida na hela. Lakini kwa ile kazi bwana, ile kazi ni ngumu, siwezi, yani imenishinda. Ndio maana nimepita hapa na kuja kukuambia bwana, ile kazi mimi siwezi. Kama unaweka mtu mwingine uweke. Kwa mimi nimenyosha mikono.
Kwani kuna ugumu gani hii kazi? Mbona ni rahisi sana?
Sawa, wewe unaona hakuna ugumu wote, ili mtu umpe moyo wa kwenda kuifanya. Lakini bwana, mimi ambaye ulinipa nikaifanya ile kazi, nimeona ni ngumu. Sio, unanielewa? Yaani kiufupi mimi sitaki yani niingie kwenye matatizo ambayo hayanihusu. Sio, umenielewa?
Kwani kuna shida yoyote ambayo umekutana nayo au kuna nini labda?
Shemeji, sieleweki. Si nimekwambia au naongea Kiswahili ambacho hakieleweki? Mimi nimekwambia ile kazi siwezi, imenishinda, tafuta mtu mwingine uweke kwenye hiyo kazi yako.
Ungenisaidia tu hichi kitu kidogo tu kabisa hichi.
Bwana sikia.
Ningekupa kazi kubwa ingekuwaje?
Sikia, nimekwambia hiyo kazi imenishinda. Wewe kama vipi unaendelea kunikazania mimi kufanya hiyo kazi yako bwana, tafuta mtu mwingine. Mimi tena siwezi hiyo kazi, naondoka. Kwa heri.
Ah, bwana Shemu.
Tafuta mtu.
Ah, makubwa. Haya sasa watu mnawategemea ndo kama hivi. Nitafanyaje mimi?
Mambo poa, mzima?
Poa vipi? Ah, ila sio mzima sana.
Kwa nini
Bado issue inaendelea kuhusu shemeji yako.
wewe tena ushaanza mambo yako?
Sio nishaanza mwenzio. Mwanaume hapokei simu yangu, hajibu meseji, yaani mpaka nimechoka.
Sasa hapo mdogo wangu mimi nitakusaidia nini yani?
Hebu naomba unipe msaada
Upi tena huo, mbona sijaelewa?
wowote ambao unahisi kwamba ukinipa utakuwa sahihi mimi kama mimi.
Nitakushauri hapo rafiki yangu, ila kuna mganga mmoja hivi namfahamu.
Wapi?
Yupo huko Kiburugwa huko.
Hapa hapa napopajua mimi.
Hapo hapo unapafahamu wewe.
Asante Mungu. Kwa hiyo tunafanyaje?
Labda nikupe namba yake uongee naye.
Namba ya simu. Yaani wewe unapofahamu alafu nipe namba ya simu. Hebu kesho naomba unisindikize basi. Si swala tu kunisaidia ukanisindikiza pale.
Basi sawa, usijali mdogo wangu, nitakupeleka.
Kweli unaniahidi? Ndio, tutaenda. Saa ngapi?
Muda wote ule utakao na hata ilikuwa kwenye saa ngapi? Saa 5, saa 5 hivi.
Saa 6.
Ah, basi sawa, ngoja mimi nifike nyumbani.
Kwa hiyo yaani unanihakikishia kweli?
Ndio.
Basi shoga yangu fanya hivyo, mimi nakutegemea.
Ah, sawa basi, shosti yangu.
Maana huu mzigo jitahidi basi shoga yangu, sawa?
Poa.
Wewe dada vipi?
Vipi vipi?
Mbona umesimama njiani?
Nimesimama njiani au tumekutana njiani?
Okay, sawa. Sina muda wa kuongea na naomba nipishe niondoke.
Naomba unisikilize nikwambie kitu. Na unisikilize kwa makini. Huko ulikotoka, yote ulioshauriwa mimi nayatambua. Naomba uache kumfuatilia Abduli.
Abduli? Uko umejuaje kuhusu hiyo issue ya mimi na mchumba wangu?
Hiyo nimejuaje, sijajuaje, hiyo haikuhusu.
Na wewe ni nani? Alafu umemjuaje huyo Abduli?
Wewe hiyo sio kazi yako, ila mimi nakushauri tu. Umeambiwa uende kwa mganga. Achana na hilo swala la kwenda kwa mganga, utapotea. Na kama hutaki kunielewa, utashuhudia.
Hivi wewe, kwa nini unapenda sana kunifuatilia?